Ehe, Ras Kadjole, tuendelee kazi.
Sasa ile alivyoniletea mkate ule, namwambia today, this morning I just get a tea.
Eh. Mm.
Nikamwangalia nikaona, "La, huyu leo mpaka leo kakumbuka kuniletea mimi mkate huyu.
Mm.
Ana nini huyu?
Anataka nini wewe?
Au huyu ana nini huyu? Mbona bosi mwenyewe taira mpaka leo kakumbuka kuniletea mkate, siku zote mimi aniulizi mkate huyu."
Mm.
Basi mimi nikaenda zangu kwenye birika langu la umeme, nikachomeka birika, nikatia maji, nikawasha.
Eh. Mm.
Sasa kumbe kaja mule ndani, kule ndani kwake kule, kishagombana na mkewe kwamba yeye anavuta bangi sana.
Mm. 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 Mm.
Na sasa zile bangi anazovuta ina maana akiingia kwa mkewe kule hawaelewani kutokana na nini?
Mm. Mm.
Na bangi.
Mm.
Basi alivyoniletea mle mkate, sasa nashangaa Mr. Jalali mbona atoke nje ya chumbani kwangu?
Mm.
Nikavuta ule mlango nikaufunga. Be! Mimi nikasema ngoja mimi nikiufunga yeye atatoka. Vile nilivyofunga ule mlango kumbe hakutoka, kakaa kwenye kiti pale pale.
Mm. Mm.
Ona Mwalimu Sefu akakaa pale pale.
Mm.
Akasema Mr. Jalali leo ana nini? Mbona kakaa huku ndani? Au anataka kunichunguza au vipi? Kukaa pale kwenye kiti, si ndo katoa bangi tena. Vyo kifuko chake kile.
Mm.
Kakiweka chini, kaanza kutoa mbegu.
Mm. Anza kunyonga.
Katupa, akachukua Peter Stuyvesant ile akamix akanyonga bonge la fantumu sana, vuta mule mule ndani mimi.
Mm.
Kwa sababu aonekana kumbe akitoka nje ndo anavuta nyingi sana. Sasa wamekiana complain na nani na mkewe, ndo akamwambia mkewe, mimi siendi kuvuta bangi bwana, mimi naenda kule ndani kwa Abdul. Abdul jana kakaa na njaa, sio nampelekea mkate huu anywe chai.
Abdul. Mm.
Kweli mimi nikatengeneza chai pale, mara chai inachemka, nikatia kwenye kikombe, nikatia vikombe hivi viwili, changu na chake, nikamwekea pale.
Yeah.
Nikachukua sahani nikamwekea slice kama nne, nikamwekea pale, na mimi nikatulia zangu kando na nusu mkate, nikawa nanywa chai. Namuuliza Mr. Jalal, welcome the tea. Anambia mashallah, alhamdulillah. Mimi nala mkate nanywa chai. Lakini yeye mbona huyu hali mkate una chai? Yeye anavuta ndumu tu. Basi mimi mpaka nikamaliza ile nusu yangu ya mkate. Namuuliza Mr. Jalal, why you don't drink a tea? Anambia Abdul, me is not someone I got hungry. Everything I got in my house.
Mm.
This bread I bring to you. Yani mkate huu nimeuleta kwa ajili ya Nikamwambia okay, you bring to me.
Yeah.
Yeah. So you must drink the tea. Is me I give to you. Anambia, me I must drink the tea in your house. Anambia yeah. You bread you bring to me. Why you don't drink? You don't eat the bread. Oh, you put the poison to me to die. Anambia no, no, no. But brother, me is Muslim. I don't put the poison for you, my brother. Anambia, so why you don't want to drink a tea? Akaniambia okay, mashallah. Akasogeza ile stuli na ule mkate, kwa sababu nishamwambia wewe umeniwekea sumu nini mimi nife.
Sumu. Yeah.
Anambia no, no, my brother, all we are Muslim. Why am I must put the poison to you? Anambia so why you don't want to drink the tea? I must drink me alone. Anambia no, no, my brother.
Nipe.
Okay, okay. Abdul, okay. Akaeka bangi lake kando ya ile stuli.
Mm.
Akachukua mkate slice mbili na ile chai akawa anakunywa nakula. Akanywa akanywa mpaka akamaliza. Baada ya kumaliza akachukua tena ndumu limebaki zindi ile, akalimalizia ile ndumu.
Peace ya.
Akambia, Mr. Jalal, you know, you make me wonder why today you come to smoke a ganja inside my room. Anambia, Abdul, my wife is got a lot of problem. Nikamwambia, what kind of problem? My wife she doesn't want me to smoke a da. Anaambia mimi mke wangu hataki mimi nivute bangi. Nikamwambia sasa kwa nini we unavuta? Anaambia hii bangi mimi inanifanya akili yangu nijisikie furaha. Nikamwambia kwa nini? Anaambia Abdul, is only you I telling you. Nikamwambia okay, telling me. Anaambia me I got a cancer. Anaambia mimi nina cancer.
Na kensa.
Nikamuuliza cancer nini? Akanambia mimi ninayo cancer ya damu. Da, nikajiuliza hii cancer ya damu iko vipi? Mi sijui manake nikimwangalia namuona yuko fresh Umeona bwana?
Because fresh, fresh.
Basi akanifungulia shati, ananiambia unaona hivi hivi vidonda vyaja tu vyenyewe hivi bila mi kuumia.
Na nikikaa naona mara kidonda tu kwenye pua. Mimi nina kensa ndugu yako. Nikamwambia, da, Mr. Jalal is true. Anambia, true Abdul. That's why I'm coming inside your room. Of course, nikienda kule nyuma mke wangu atajua mimi nimeenda kuvuta bangi. Na kule ndani nikiingia bonge la ugomvi, sema wewe Abduli huoni kwa sababu uko huku na mimi naingia kule ndani. Bonge la ugomvi, sikai kwa amani wala muda wote ananipigia kelele mpaka zile kelele zanichanganya. Kaambia, real Mr. Jalal? Anambia, true Abdul. Kaambia, mashallah. Kaambia, alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi. Let we give thanks for the Allah subhanahu wa ta'ala. Anambia, okay Mr. Abdul. Basi kakaa paka kamaliza pisi lake la nini la bangi lile.
Bangi.
Mara namuona wewe naamka, naambia Abdul, we'll see you later time. Nikamwambia okay Mr. Jalal. Huyo katoka ile asubuhi. Kaenda zake. Anaenda zake ndani, achukua watoto wake anakwenda nao shule. Namuona huyu kapanda kwenye Ford Sierra, anachukua watoto wake anaenda nao shule. Nikarudi zangu ndani, nimechoka akili ile. Nikaingia kwenye kitanda changu nikawa nanyoosha. Najua wale kondoo kule, farasi watakula kula majani nini, wataendelea bila mimi kwa muda huu. Nimechoka hapo mpaka kichwa Maalim Seif. So nimechoka sijui miguu, yani kwanza kimeanza kuchoka kichwa ndo kikafuata hivi vitu vingi.
Mm. Vingine.
Kalala, kalala mpaka naje kushtuka hivi saa 5:30. Saa 5:30. Nikaingia bafuni nikajipiga nikatoka nje sasa. Nikawa naangalia mazingira yako vipi. Kuangalia mazingira vizuri pale ndani pako ovyo, sababu zile siku mbili zote hamna mtu alosafisha. Basi nikachukua fagio nikaanza kusafisha pale uwani kwenye ile nyumba, fagia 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 kote, nikachukua mataka nikatia kwenye dustbin, pakawa pako safi mpaka namaliza ile kufanya ile kazi. Ishakuwa ujue saa ngapi? Saa 7 kasoro.
Mm.
Saa 7 kasoro. 6 kama na dakika 20 hivi.
Mm.
Mara namsikia anatoka ndani, Abdul. Akutoka ndani anaona pale uwani pote pako pasafi, anaambia Abdul, alhamdulillah, you are my brother, you make it clean all.
Safi.
Anaambia yeah. So from now where you going? Naambia Mr. Jalali, I want to go to mosque man to pray. You want to go mosque? Naambia yeah. Sasa kule mimi sijui kama kule Pelagon Park yale maeneo ya Filipi kuna msikiti kule.
Mm.
Akaniambia let's go, akaniingia naye nikaingia naye ndani ya gari. Kuna sehemu huko akanipeleka kuna msikiti kwa makalani.
Mm.
Nafika kule 7 kasoro, nasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Akasimamisha gari nje pale. Mimi nikaingia zangu msikitini, akaondoa gari pale. Akaipeleka kuna duka moja ikawa kakaa hapo na ile gari. Mimi nikaingia msikitini nikaswali, nikaswali. Kutoka kumbe ananiangalia kwa mbali.
Mm.
Umeona Maalim Seif ananiangalia.
Tolu.
Ananiangalia kwa mbali.
Tolu.
Nikaona huyu ndugu yangu, mara huyo kaileta ile gari pale.
Mm. Mm.
Kaingia ndani ya gari.
Endelea, endelea.
Unaona Maalim Seif nilipoingia ndani ya gari, anaambia sasa tunaenda nyumbani. Kweli tukaondoka naye tena mpaka Filipi kule home. Yeye anaenda zake ndani, mimi naenda zangu chumbani kwangu. Unaona hiyo? Enda zake ndani kwake, mimi naenda chumbani kwangu. Da, nikaenda zangu kupumzika hiyo kama saa 8 kasoro hivi, nikaenda zangu ndani nikapumzika ndani. Kichwa kinaniuma. Da, hii inakuwaje? Maalim Seif aliponifikisha nyumbani pale, yeye akaenda zake ndani kwake na mimi nikaenda zangu chumbani kwangu.
Mm.
Nikaenda kumpumzika. Hiyo ni saa 8 kasoro hiyo.
Mm. Mchana hiyo.
Nikaenda zangu ndani kule nikawa nimepumzika, nimelala kimya, nimelala nimelala mpaka 10 kasoro namsikia tena anagonga. Ga, ga, ga. Who are you? Mr. Jalal Abdul. Wake up man. Wake up, wake up. Nikaona bosi kweli kweli, nikaamka pale nikatoka nje. Naambia Abdul, this now is not a time to sleeping. Now you must be careful for our animal. You must be careful looking the goat, the horse and another things. Me, I'm going in town. Kamuuliza, where in town you going? Anambia, I'm going to Mowbray. You going to Mowbray? Nikamwambia, okay, mashallah brother.
You can go. Everything to me is all right. Of course, you wake up me this time. I say for Allah, Alhamdulillah. Anambia, mashallah, Abdul. I believe and I love you. You are my brother Muslim from Zanzibar. You know me, my father, when the time he coming from Malaysia, he passed to Zanzibar and then coming to South Africa. Anaambia, unajua babangu alipotokea Malaysia, kapita Zanzibar, ndo akaja South Africa.
Alipitia Zanzibar afu naja South Africa.
Anambia, mashallah my brother. Anambia, I love you Zanzibar. And one day I'm going to go to Zanzibar. Anambia, mashallah. Basi huyo karudi kule ndani, nimesafisha vizuri, nimeweka sawa. Kufika saa 12 nikachukua wanyama wale, nikawa nikawaingiza ndani, kila mmoja kwenye eneo lake. Sasa nikaingia ndani mimi ile saa 1, 1:30 ile, nikaingia zangu ndani, nikawa naunda zangu bangi, nimechambua mchele wangu nini, nimeweka kwenye sufuria, au sio bwana?
Mm.
Nimebandika kwenye jiko langu la gesi pale, mchele watokota. Nikaona da, hapa nitafanya nini hapa? Nikachukua bangi yangu nikatengeneza, nilikuwa na kete zangu kama tatu za unga.
Mm.
Nikachukua kete zangu mbili, nikanyunyizia mle kwenye unga, nikafunga, nikawa navuta unga, nimetulia kimya kimya. Nikakumbuka, nimesahau kuwasha TV. Nikaingia pale nikawasha TV yangu, nikawa naangalia taarifa habari SABC, South African Broadcast Service.
Ndio habari.
Nikawa naangalia taarifa habari, navuta unga wangu kimya kimya. Mara nasikia kagonga, gawa Mr. Jalal, is Mr. Jalal. Kaambia okay. Nikaenda nikamfungulia bangi ile unga ule nikautia chini ya kiti. Kumbe yeye katika ile akili namwambia we nani? Kumbe alipokuja alikuwa anachungulia kwenye kile kitundu cha funguo kile.
Mm.
Anachungulia kule ndani nilipokaa kule, kwa sababu mlango na mimi nilipokaa pako sawa sawa, ambapo ndo na kuna jiko au sio eh?
Mm. Mm.
Alafu huku ndo kuna kitanda nini kule kwenye kichochoro kama kile ndo kuna jiko. Kumbe alikuwa ananichungulia kwenye kitundu kile. Sasa ile saa 1, 1:30 kiza kishaingia, mimi naona niko peke yangu, kumbe ananichungulia.
Eh. Mm.
Sasa kuingia mle ndani ananiuliza, you was smoking, where is you smoking? Naambia mimi I didn't smoke. Ananiambia you are naya. Unajua kwa nini Kaladi alikwambia wewe naya?
Eh.
Yaani unatongwa. Unatongwa mpumbavu.
Basi usipunguze maneno.
Mimi si nimekuona wavuta bangi hapa. Nikaona huyu kaniona vipi huyu?
Mm.
Kumbe yeye alikuwa ananichungulia. Basi nikabidi niitoe ile bangi pale chini, ile niliyoiunda nikaitoa pale chini. Nikamwambia hii hapa bangi, ananiambia yeah, smoking. And me also I smoke. Na yeye akatoa bangi yake alikuwa nayo kwenye kiatu, akaitoa ile bonge la bangi na rizla kubwa, akatoa vuta.
Ya kwake. Mm.
Sasa yeye ajua mimi navuta bangi, kumbe mwenzie mimi navuta nini?
Unga.
Unga. Huku mchele unatokota. Sasa pale tukawa tunapiga story tu za kawaida. Abdul, yesterday you do the crazy things man. I put you inside. Tukawa tunapiga piga story. Yani kawa sasa, yani kaja kama ndugu yangu, sasa tupiga story kama mtu na ndugu yake, sio tajiri, so mwajiriwa na bosi wake, tupiga story sasa pale ndani.
Ndugu yake. Wala sio nani. Eh.
Hey, you know Abdul, me I love you my brother. Of course you are only alone, you living with me. Anyone who coming here, we don't match me with him. Anaambia kila anayekuja hapa hatufanani mimi na yeye.
Mm. Lakini wewe
Lakini wewe Abduli sasa hivi tunafanana mimi na wewe, hata kama kuna makosa madogodogo, lakini naona tunafanana. Nikamwambia mashallah Mr. Jalal. So remember yesterday we got three pot, you must cook the aklin. Anaambia kesho tuna sufuria hizi tatu.
tatu
Nikamwambia kesho tuna sufuria tatu. Ananiambia yeah Abdul, today tomorrow we got three pot. There is a celebration, there is a funeral. We got two places, two places you must bring the food, and one is ourselves we're going to sell. Naambia hizi mbili tutazipeleka kwenye maeneo yao, lakini moja ya kwetu sisi tutakwenda kuuza. Kaambia mashallah Mr. Jalal.
Jalal.
Ananiambia alhamdulillah. Basi pale tumekala ndumu na mimi navuta unga wangu, tumekula yeye kala ndumu.
Hujampa ya kwako lakini.
Ya kwangu sijampa na yeye hata ya kwake hajanipa, kwa sababu kwanza huyu jamaa hashei na wewe ndumu. Yaani avuta yake, si ndio maana siku ile kaniletea ya kwangu.
Mm.
Kama aliota kwamba mia kwangu imeisha. Sasa akazama kwenye vile vigunia vya mchele mle anamotia kisadolini mle, ndo akatoa ile akaniletea mimi.
Mm.
Unaona, basi tukawa tunavuta kupiga story mle ndani. Basi mara ule mchele sasa umeshaiva, mimi kucheki ushaiva, nishaugeuza geuza umeiva, nikauweka chini.
Mm. Mm.
Nikachukua kisufuria kidogo hivi, nikaweka pale juu, nikatia mafuta, nikachukua saladini wale kopo kama hivi vitatu vile, nikavikata nikavitia mle ndani, nikakatakata nyanya nikatia mle ndani, kitunguu, kawa vinachemka.
Mm. Mbili tatu.
Sasa yeye kumbe vile ninavyotia vile vitu ananiangalia.
Mm.
Nishavitia nimefunika, ambia, "Yo Abdul, you are crazy stupid. You are crazy stupid. Why before to put onion you put a tomato?" Yaani kabla hujatia kitunguu unatia nyanya.
Tomato, nyanya.
Sasa kitunguu kitaiva vipi? Wewe ujue kichaa wewe. Ah, naona huyu kichaa ananiambia mimi kichaa. Kweli tutaishi hapa? Kichaa ananiambia mimi kichaa. Je, mimi nikimwambia yeye kichaa ataona raha?
Atakubali?
Nikaona mwache Mr. Jalali. Basi ile siku tu baada ya kumaliza vile, mimi napakua pale nile. Kutoka toka kwenda zake kenda kwake ndani.
Kwa. Mm.
Sikumuona siku ile mpaka siku ya pili ya asubuhi. Mimi natoa masufuria store ili tupike kile chakula, ndo namuona ndo aibuka.
Mm.
Alafu kaibuka sasa kaja na msaafu. Bonge la msaafu hivi kaja nalo asubuhi. Namwangalia naona huyu vipi huyu? Mbona msaafu kama auchezea huyu? Ile kumwangalia tukanishtukia kama mimi namuona yeye kama chizi, kwa nini kabeba msaafu kuja nao huku?
Ah, chizi. Ah.
Vile ninavyomwangalia akaniambia, "Abdul, don't give me a shit. Me I'm a real Muslim." Maana nilijiuliza, ananiambia wewe usinipe mimi shit, unaniona kama vile mimi sio Muislamu eh.
Sio Muislamu bwana.
Ah, nikajishtuka, huyu kaambiwa na nani? Akaambia, akanambiaje? "I see you the way you look at me." Yaani nakuona wewe kwa vile jinsi unavyoniangalia mimi. Mimi ndo maana nakuona wewe. Nikamwambia, "Mr. Jalali, sorry my brother." Anambia inshallah. Sasa mimi naeka nachukua nyama kule nikaleta pale, nikachukua mchele nikaleta pale, vitu vyote nikavileta pale.
Mm.
Kumbe vile vitu mimi navileta pale, yeye anasoma tu Qur'ani. Anasoma. Maana jamaa kenda anajua msaafu. So mtu masiara anaijua Qur'ani vizuri sana.
Qur'an anajua vizuri sana.
Basi anasoma mpaka alipomaliza vile, anambia, "Abdul, everything is clean." Anambia yeye, anambia okay. Huyo kazama ndani karudisha zake msaafu.
Mm.
"Pour the meat." Mimi nikatia, nimeshaweka mafuta, nishaweka vitunguu, kila kitu, nikatia nyama, au sio bwana?
Mm.
Nikaweka viazi, ile nyama ive. Tukaja jiko la pili nikafanya vile vile kila kitu.
Kila kitu.
Na jiko la tatu nikaweka vile vile, nikaja nikatia mchele, kukatia mchele nini vyote aruka navyo yeye mwenyewe.
Mm.
Tukamaliza lile zoezi, wakaja wenyewe wakachukua zile sufuria, ikabakia moja sasa.
Mm.
Sasa ile iliyobakia moja, mimi ile siku ile pale, usio brother, nilikosea kwa sababu nilikuwa na kubazi za kufunga hizi kito hizi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa katika hizo shughuli zangu zile, mguu katika ile kubeba sufuria niliutia kwenye moto.
Mm.
Naiona hii Maalim Seif, naiona hii alama.
Hii hapo eh.
Hii. Huu moto ndo siku hiyo nilivyoungua hapa. Hii alama hii.
Eh bwana. Alama hiyo.
Basi vile nilivyotia mguu nimekosea kuutia kwenye moto na kuja kuutoa hivi, ile kito yote juu imebeba mikaa.
Mm.
Unaambia nilivua ile nikaitupa ile kito.
Mm.
Pepe, nakuja kuangalia hapa tayari nishaungua.
Shongo.
Mr. Jalal ananiambia, You are mouthy my bro man." Ananiambia wewe mpumbavu, yani kama vile wewe msenge.
Mm.
Au kama mpaka mguu unaingia kwenye jiko.
Mm.
Wewe mpishi gani wewe? Ah, nikamwangalia yule mjomba nikamwambia, "Ah, Mr. Jalal, this is a mistake." Ananiambia, "No, no, no, you are naya postprat man. Kwa nini unakuwa unalemaa mpaka mguu unautia kwenye moto?" Ah, pale pale akili yangu inanijia, da, huyu bosi wangu kweli bosi taira.
Mm.
Yaani hajui makosa, hajui bahati mbaya.
Mm.
Yaani utakalolifanya lolote lile ujue hilo ni la kwako wewe, wewe alijui.
Yeye alimuhusu
Alimuhusu na wala haelewi. Kaambia, "Okay Mr. Jalal, alhamdulillah, let me give the thanks to Allah subhanahu wa ta'ala." Anambia, "Ah, okay, for that you are right." Basi Nimeungua pale, nilivyowapa wale wamebeba masufuria yao, ikabaki ile moja. Sasa ile moja atoke nayo yeye ende kauze, alafu mimi nishaungua.
Mm.
Nikampakilia sahani, sijui vikombe, nikampakilia maji, kila kitu.
Kila kitu.
Anaambia Abdul, let's go. Naambia I'm already burning my feet. Naambia mashallah, ajipiga kipara chake kama mimi. Abdul, so who I'm going to with him there to going to help? Naambia I don't know who. Anaambia Abdul, no, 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 I don't believe. Even you already burning your foot, but we must go together, me with you. You are my brothers. I'm going to alone there. What I'm going to do when I'm alone? Naambia Mr. Jalal, me, I don't go there. Anaambia no, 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 no. Don't tell me nothing. We must go together with you. Ah, no, naambiaje? Naambia sasa unaona kubazi langu hichi kiatu changu kitu kishaungua. Akaambia no, that is not my problem. Kaingia ndani bwana, kuingia ndani katoka na kitu nyingine mpya.
Mm.